Kristo. Kwangu ni furaha nyingi sana kuweza kuja hapa makao makuu ya Radio Maria, kwa sababu kwa miaka hii kadhaa kila siku au walau mara kadhaa kwa wiki, kila mara nasema Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Nairudia na kuirudia, hivyo ni vizuri sana nikijikuta hapa pamoja nanyi. Kwanza hongera sana kwa kazi kubwa sana mnayoifanya. Ni kazi ambayo unapokuwa kwenye microphone pale au unapokuwa unasaidia kwa namna moja au nyingine ili microphone iweze kwenda, mara nyingi unakuwa hautambui kazi kubwa inayofanyika, kwa sababu hauna watu pale wa kushangilia, hauna watu pale wa kuona kwamba wanatabasamu, hauna watu pale mbele kuona kwamba kwa kweli hapo wamecheka au wamenuna. Lakini kweli unachokisema kile au unachosaidia kisemwe kinafika mbali sana, kinafika mbali sana. Hivyo ndio sababu nasema na mimi nimefurahi kuja pamoja nanyi. Sura nyingine nazielewa, wengine walikuwa mabosi wangu hapa, lakini wengine tumekuwa nao. Hivyo napenda kushukuru sana kwamba nakuja kukutana nanyi ili tuweze kwa pamoja kuendeleza utume huu, utume ambao ni mkubwa sana. Nimechagua injili hii ya mimi mtumishi wa Bwana nitendewe kama ulivyonena, kwa sababu nadhani hiyo ndiyo kiini ya kazi tunayoifanya. Kazi tunayoifanya ni pale tunapokubali kwamba sisi ni watumishi wa Bwana, sisi ni wajakazi wa Bwana, na tutendewe tunacho ambacho Mungu anataka tufanye. Na tuko tayari sisi kutenda na kutenda pamoja naye. Na tuko tayari kumtumikia mama na kumtumikia mwanaye kupitia kwa huyu mama. Kumtumikia mwanaye kwa huyu mama. Na huo ndio utume tunaokuwa nao, na ndio utume kama tunaamini na kama tunaukubali ndipo unaweza kuzaa matunda. Najua ninyi nyote hapa mko hapa sio kwa sababu ya ajira au sababu ya kitu gani, lakini kwa sababu ya moyo mnaotoa. Kwa sababu unaweza kufika mahala sote tunaendelea, tunapiga kelele huku na kule, mmoja anatoa 1000, mmoja 100, 200, 100, 200, ije isije, kazi inakwenda. Hongera sana kwa kazi hiyo na kwa moyo huo mnaokuwa nao. Ni kwamba mnajua kwamba mama akiwa pamoja nasi hatuwezi kutupwa. Yuko pamoja nasi kila wakati na atatusaidia na atajua jinsi ya kutuvusha. Na hiyo ndio siri ya mafanikio ya Radio Maria. Ndio siri ya mafanikio ya Radio Maria. Watu wanajiuliza kwa nini Radio Maria inaendelea, inapaa, inapanuka. Nilikuwa naongea na mkurugenzi pale akaniambia sasa tumeshafika majimbo 30? Majimbo 30. Kwa nini? Tena katika kipindi kifupi hiki mlipotoka masafa 10 au 12 ukitia na yale ya Zanzibar na mpaka kufika masafa hayo yote ni kipindi kifupi sana. Lakini imekwenda kwendaje? Ni kwa sababu watu hapa Tanzania na watu kule ulimwenguni kote sote tunakuwa kitu kimoja kwa mapenzi ya mama. Kwa mapenzi ya mama. Yule aliyesema mimi mjakazi wa Bwana. Hivyo kila mmoja unayemwona unapomwambia juu ya ujumbe wa mama, naye yuko tayari kusema mimi mjakazi wa Bwana, mimi mtumishi wa Bwana. Na kisha sema mimi mtumishi wa Bwana, kila kitu kinakwenda. Kama ni mfuko atashika, kama ni bahasha ataipeleka, kama ni kuja kusali misa nani kusali rozari atakuja, na kila kitu kitaweza kwenda. Kwa sababu yeye ameshakubali kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mtu wa Bwana. Nilikuwa naongelea kwamba mara nyingi tunafanya kampeni mbalimbali. Kampeni za kuomba hela hata kujenga makanisa, kampeni za kuomba hela sijui kwa kitu gani. Hakuna kampeni iliyo rahisi sana kama ya Radio Maria. Ni rahisi sana. Yaani hata unapoifanya unakisikia wewe unachangamka changamka tu. Unapoifanya haujisikii unachoka, unasikia unachangamka changamka. Kwa sababu mama, kila mmoja anasema mimi sio mimi, ni mama na mtoto wake, ni mama na mtoto wake. Na kuna watu wengi sana pale wanaojitoa. Ninaongelea juu ya ninyi mnaokaa wengine mpaka usiku pale, unakuta ametia kigodoro, nakumbuka hata na kigodoro chake pale pale kwenye studio, ni bosi wangu lakini na kigodoro pale kwenye floor pale analala, lakini haoni ubaya. Anaona hapa lazima amjitolee kwake Mama Maria, apeleke neno la mwanae kule kwake, kule kwa watu. Na hiyo motisha hiyo inafanya mambo mengine yote yaende, inafanya mambo mengine yote yafanikiwe, inafanya mambo mengine yote yaweze kwenda mbele. Kila Jumapili naongelea juu ya mchango wa kampeni, lakini sichoki. Lakini ungenipa mchango mwingine wote ule, baada ya miezi miwili nachoka, nasema hapa inatosha. Aliyekwisha toa ametoa, ambaye atoa acha tu. Lakini hapa unaendelea tu, unaendelea tu, kwa sababu unamsema nani? Unamsema mama. Unamsema mama.
Mama ambaye ni mama yetu, ni mama yangu, ni mama yetu. Ninapomwambia hapa ni mama yako, kama uko tayari kumtupa mama yako, mtupe tuone sasa. Hakuna ambaye yuko tayari kumtupa mama. Na sote tunajua. Na angekuwa ni mama tu ambaye hajali, hapo sawa. Angekuwa ni mama ambaye hayuko pamoja nasi, sawa. Lakini tunapokuwa tunasali na irudia sala kila mara, kumbuka haijasikika hata siku moja kwamba yule aliyekimbilia kwako ametoka Solemba. Haijasikika hata siku moja. Na hiyo ndio moyo unaotaka kuwatia. Najua mnao tayari, lakini nataka kuongeza kwenu. Mjue kwamba kila mara unapomtumikia mama, sio kwamba hautakuwa na matatizo, sio kwamba hautakuwa na shida, sio kwamba hautakuwa na changamoto. Changamoto utakuwa nazo, na Mama Maria alikuwa nazo mpaka akampokea mtotoe anatoka kwenye msalaba. Lakini changamoto hiyo ya kumpokea mtotoe anatoka kwenye msalaba ndio changamoto ya ufufuko. Ndio changamoto ya kwamba Bikira Maria amewekwa malkia wapi? Huko mbinguni. Lakini changamoto hizo zinapita na tunazipitia. Hivyo na ninyi ninaongelea na ninyi sasa wafanyakazi wazuri wa Radio Maria, wanyofu wa Radio Maria, ambao ni wanyenyekevu, ambao mnajitoa kwa kila wakati, kwa kila mara na kwa kila namna. Napenda kuwapongeza, na nikiwapongeza napenda kusema kwamba katika sadaka takatifu hii na mimi nawaombea sana. Mungu aendelee kuwapa ari, aendelee kuwapa moyo. Na mjue kwamba huko Tanzania hapa na dunia nzima wako maelfu na maelfu ya watu ambao wanasikiliza Radio Maria, ambao wanaimarishwa na Radio Maria, ambao wanatiwa nguvu na Radio Maria, ambao wanatiwa nguvu na maneno yanayotoka kule, na maneno yanayowaunganisha, yanayowaelekeza, yanayowaeleza, yanayowafariji wanaposikia nyimbo za Mama Maria, wanaosali pamoja nanyi, iwe rozari, iwe sala ya huruma, iwe sala yoyote ile, wanasali pamoja nanyi. Lakini maelfu ya watu ambao unakuta ameiweka, unakwenda nyumbani kwa mtu unakuta yeye yuko jikoni anapika, lakini anasema mimi redio yangu station sigeuzi, inabaki hiyo hiyo, ije jua ije nani, nikiswitch on ni Radio Maria basi. Inaendelea siku nzima, anajua kwamba ataendelea kupata na kupata, na wale wanaopita karibu naye wanapata hiyo. Hivyo ndio nasema kusema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa huyu mama ambaye yuko pamoja kila pamoja nasi, ambaye anatembea pamoja nasi, na tuendelee vile vile kumtangaza, tuendelee kumtangaza. Kila mmoja ujisikie unavuviwa, ujisikie unapata nguvu, ujisikie unapata ari ya kumtangaza Mama Maria. Na hata siku moja usichoke, na hata siku moja usichoke, mpaka tunamueneza mpaka kila kona, mpaka kila kona. Kila mara tunaanza kwenda, hata tunaanza mahali pengine sasa kuweka mbili mbili, ili kusudi kila kona isifike mahala kwamba hawamsikii. Na najua haitatokea siku moja, hata sijui tufilisike namna gani dunia nzima, lakini Mama Maria kila mara atapata nyenzo za kuweza kumudu na kuendesha redio hii. Na redio hii itaendelea mpaka na sisi tumalizike, na wengine waje na wengine waje, mpaka ukamilifu wa dahari. Kristu yuko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari, na mama yake vile vile hamwachi, wanatembea pamoja mpaka ukamilifu wa nini? Mpaka ukamilifu wa dahari. Hivyo napenda kusema kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizi nyingi sana. Nazidi tena kushukuru kama mlivyosema toka mwanzo, mlivyoshiriki kabisa katika kuniombea kwa miaka hii 50 ya upadre. Miaka 50 ya upadre ni mizuri sana. Sio kwamba haina changamoto, changamoto chungu mbovu sana, changamoto nyingi sana. Lakini ukimpenda Mungu na ukajitoa kwa Mama Maria, changamoto zinapitwa. Mwaka mmoja, miwili, mitatu, 4, 10, 15, mpaka unakuta imeshafika 50. Na sio 50 ya kuzaliwa, ni 50 ya nini? Ya upadre. Kwa sababu napoongea 50, wengi wenu hawajafika 50 ya kuzaliwa. Hivyo napoongea juu ya 50 sio ya kuzaliwa, bali ya nini? Ya upadre. Na hiyo mtu anapoisema mtu anashtuka, anashangaa. Usishangae, inakwenda. Hata ukiwa kwenye ndoa itafika 50. Lakini mradi uwe na nini? Uwe na Mama Maria, uende pamoja naye, umuombe na mambo yatawezekana. Atakuvusha kwa kila changamoto ambayo unaipata. Hivyo napenda kuwashukuru kwa sala zenu, na nazidi kuomba ili walau katika siku zangu hizi ninapovuka 50, walau kama sina jingine la kuongea, niongee juu ya Mama Maria. Mambo mengine hata yakinishinda, walau nisishindwe la kutangaza nani? Mama Maria. Na nikijua nikitangaza Mama Maria, natangaza mwanaye ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza Utatu Mtakatifu, kwa sababu ni Mungu Baba aliyemtuma mwana kuja kuzaliwa kwa Mama Maria, ni Roho Mtakatifu aliyemshukia Mama Maria ili akachukua mimba, na ni mwanaye nafsi ya pili ndiye akaja akazaliwa na Mama Maria. Hivyo ninapoongea juu ya Mama Maria, naongea juu ya Utatu Mtakatifu. Na hivyo kila nitakapokuwa naongea juu ya mama, nitakuwa bado nakwenda mbele. Hivyo nawashukuru sana Kwanza kwa kunialika kuja hapa. Waliponiambia, alimpigia Father Katunzi, mkurugenzi wa kwetu kule, akasema hiyo mimi nipo, muda utapatikana tu, hata kama angekuwa ni kuahirisha tiketi nitaahirisha tu, lakini nifike pale na niweze kuwa pamoja nao ili kusudi niweze kusali, kwa sababu kila wiki naongelea juu ya Radio Maria, kila wiki naongelea juu ya Radio Maria. Je, itakuwa ni baraka gani kwenda kusali pamoja nao? Nikaanza kuongelea juu ya Mama Maria pale pale katika kitovu chenyewe cha redio. Kaongea kuongea juu ya mama juu ya kitovu chenyewe cha redio. Hivyo napenda kushukuru na nijue kwamba tuko pamoja na tutaenda pamoja. Namuona na Paulo yuko hapo, ni bahati nzuri sana kwa sababu tulipigana naye pamoja kupata hiyo Radio Mbiu. Kila mara nawaambia mshirika wa Radio Mbiu, kwa kweli ni Radio Maria, tuseme ukweli, lakini basi ni mshirika wake Radio Mbiu, ambao kwa pamoja tunakwenda pamoja, tunasali pamoja. Na sisi mzidi kutuombea kule Bukoba, tuendelee kutangaza neno la Mungu, tupate watu watakaotusaidia kutangaza neno la Mungu. Wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Fred juzi nikamfunga pingu nzuri nzuri tu, nikasema hizo baraka za kutoka Bukoba. Hivyo kila tunaendelea hivyo, kila mara tuweze kuendelea vizuri. Kila mmoja anayepita kule vile vile aweze kupata neema, na anayepita na anayefanya kazi katika Radio Maria, hata akiwa hapa, hata akishatoka hapa akianza kufanya kitu kazi nyingine, kila mara aweze kufanikiwa kwa nguvu zile zile za Mama Maria. Aendelee na neema ile ile na sala zile zile za Mama Maria zimsindikize kila mahali atakapokuwa. Na kila mahali atakapokuwa, hata ukitoka hapa ukaenda mahali pengine, sio kwamba uje mtafia hapa, hapana. Mtakaa hapa, utatoka, mwingine atakuja, mwingine atatoka, mwingine atakuja. Lakini ukishanusa hapa, ujue kokote unapokuja usimsahau mama hata siku moja. Usimsahau mama na usisahau Radio Maria. Usimsahau mama na usisahau Radio Maria. Ujue kwamba ni jukumu lako uliloligusa, ulilolionja, na ukishalionja ni tamu, na usiliache hata siku moja. Napenda kwa mara nyingine tena kuwatakia kila la heri. Mungu awabariki na uende tuendelee kusali na kumwomba, kuombea nia ambazo mmezitoa, na hasa kwa namna ya pekee kuwaombea ninyi, ili mbaki na ari kubwa ya kumtumikia mama. Na kwa kumtumikia mama mnamtumikia mwanae ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristu, Mwokozi na Mkombozi wetu. Tumsifu Yesu Kristu.